Charles Richard Kasuke mwenye umri wa miaka 29 alikuwa akijishughulisha na kazi ya kinyozi katika wilaya ya Kilolo huko Ruaha Mbuyuni. Inadaiwa mnamo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2023 mtuhumiwa alimuita mtoto huyo na kumwingiza kwenye nyumba ambayo haijaisha maarufu kama Pagale na kumbaka. Hata hivyo, baada ya taarifa kumfikia mama wa mtoto huyo, mtuhumiwa alikamata kwa sababu mtoto huyo alikuwa akimfahamu mtuhumiwa huyo kutokana na kuishi karibu na nyumba yao. Kesi hiyo ilikuwa na mashahidi nane akiwemo baba wa mtoto, mama mhanga ambaye ni mtoto, askari wa upelelezi pamoja na daktari aliyempima mtoto huyo na kuthibitisha kuwa mtoto huyo alikuwa ameingiliwa. Hata hivyo, mahakama ilipompa nafasi ya kujitetea mtuhumiwa alisema kuwa anakusudia kukata rufaa. Ndipo mahakama ikamhukumu kifungo cha maisha jela kwa kosa la kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 6 aliyekuwa akisoma shule ya awali maarufu kama chekechea. Vitendo vya ukatili wa kijinsia mkoani Iringa vimeendelea kushamiri licha ya kuwa adhabu kali kama hizi kuendelea kutolewa. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.